Kwa majina naitwa mkaguzi wa jeshi la polisi Saguda, mkaguzi wa kata ya Makulo iliyoko tarafa ya Mtinko na wilaya ya Singida vijijini. Ndugu mtangazaji, ni kama nilivyotoka kuzungumza hapa, bado tunawahimiza wananchi wetu ni kwamba sisi kama jeshi la polisi kupitia falsafa ya polisi jamii ni kwamba wananchi hawapaswi kutuogopa, wananchi hawapaswi kumwogopa askari kwa mavazi yake. Yaani ubinadamu haumuondolei askari, mavazi hayamuondolei ubinadamu askari. Sisi bado tunaendelea kuwa binadamu. Kwa kupitia hii falsafa ya polisi jamii, na waomba wananchi wote kwa ujumla tuendelee kupeana taarifa. Usimwogope askari, mchukulie kama binadamu, mheshimu na yeye akuheshimu. Kwa nadhani kwa sisi utamaduni wa Kitanzania tunaishi kwa kuheshimiana. Hilo ndio jambo la msingi. Kwa hiyo mimi nitakuheshimu askari na wewe kama raia mwenzangu utaniheshimu. Kwa hiyo nafikiri ni muhimu sana kwenye engo hiyo wananchi wakatambua kwamba sisi kama jeshi la polisi kupitia falsafa ya polisi jamii tunafanya kazi kwa ushirikiano. Wanapaswa watu wasituogope, wanapaswa watupe taarifa ili tuweze kuzuia makosa yote ya kihalifu na kufichua uhalifu. Kupitia polisi jamii, kupitia hii falsafa ya polisi jamii, kama wananchi watashiriki ipasavyo, naamini tutakomesha kabisa uhalifu, na kama sio ni kwisha kabisa uhalifu tutakuwa tumekomesha. Kwa hiyo wananchi wenzangu watambue hilo. Asimuogope askari popote pale, asimuogope kwa mavazi, amuone kama binadamu mwenzake na chochote kile, kwa sababu mwisho wa siku ni kwamba kama hujatenda kosa unamkimbia nini askari? Kama huna kosa unakimbia nini? Kwa hiyo niwaombe sana wananchi wenzangu, tupeane ni taarifa, tusiogopane. Usiniogope mimi kwa uaskari wangu, nichukulie kama mimi binadamu kama walivyo binadamu wengine, nipe taarifa. Lengo letu kubwa, kwa sababu tunaamini kwenye jamii yaliyo wengi wahalifu ni wachache, walio wema ni wengi. Kwa hasa kama walio wema ni wengi, wahalifu ni wachache, tuna uwezo wa kuwafichua kupitia polisi rafiki, kupitia urafiki wa sisi polisi na wananchi. Nafikiri ni muhimu sana wananchi wakatitambua hilo. Nafikiri kama ni ninavyowaomba wananchi wenzangu kupitia hii falsafa ya polisi jamii ambayo Mheshimiwa Rais amekuwa akitupongeza sana wakaguzi wa kata ambao tumekuwa tukifanya kazi nzuri, na sisi tunaahidi hatutamwangusha. Na mimi namwahidi hatutamwangusha, na tuko kule kwenye engo ya chini kabisa kwa wananchi, na tunataka wananchi wasiogopeshwe na chochote kile, kwa sababu wananchi, hii ni nchi yao, wananchi wanapaswa wazalishe, na sisi kama jeshi la polisi au mimi kama mkaguzi wa kata yangu ya Makulo niko sambamba kuhakikisha kwamba nawahudumia wananchi kwenye engo yote. Kwa hiyo kwanza nitoe pongezi kwa Mheshimiwa Rais namna anavyotupongeza, na sisi hatutamwangusha. Tunaenda mpaka kule chini kama anavyotuelekeza maagizo yake, tunaenda mpaka kule chini ili kuwahudumia wananchi na wapate huduma iliyo bora zaidi, na walipende zaidi jeshi lao, na wajione wako katika sehemu sahihi, na watuone sisi polisi ni watu wa kawaida, na wasituogope, watupe taarifa. Kufanya hivyo, nadhani haya mambo yote ambayo nimetoka kuyazungumza, ukatili wa kijinsia tutayakomesha. Tutapata taarifa kwa usahihi, tutakuwa marafiki wa wananchi, wananchi watatupa taarifa. Nadhani mambo yote ya ukatili wa kijinsia, uonevu kwa wananchi ambao umekuwa ukifanyika, watu wale walio wahalifu ndani ya jamii, nadhani kupitia hili tutakuwa tumekomesha uhalifu wote.